Wakizungumza hali ilivyokuwa wakati wa mvua hiyo ikiendelea, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Image akiwemo Rose Stefano wanasema mvua hiyo imekuwa na athari kubwa kwa sababu imeharibu mazao, jambo ambalo linatishia kuibuka kwa baa la njaa kijijini hapo, na kisha kuomba wadau na serikali kuona namna ya kuwasaidia.
Kweli kabisa kilikuwa kimbunga, yani cha kuumiza, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu yani watu hawakuathirika, zimeathirika nyumba tu na mahindi.
Mawe makubwa yani yako kama yote, yani ndani tulikuwa tunashinda hata kupika. Siku zile tulilala njaa.
Maeneo haya huwa yanatokea mara kwa mara. Nadhani ni kwa sababu ya bonde hili lilopo huku ni kubwa mno, kwa sababu hata 2021 majanga haya yalitokea kwenye maeneo yetu.
Punde baada ya kupokea taarifa za kutokea kwa maafa hayo, mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle kupitia kwa katibu wake Israel Muhada wakalazimika kufika kijijini hapo kuwapa pole wahanga na kisha kutoa msaada wa bati 100 kwa familia ambazo zimeharibiwa nyumba zao.
Katika kuungana na sisi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Lupembe, Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge na wakili msomi, ameona si busara kupitia ofisi yake yeye na kwa niaba yake mwenyewe ametoa bati 100 kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Image.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Njombe Emmanuel George na Ibrahim Fungo ambaye ni ofisa kilimo, baada ya kujionea athari zilizowakumba wakazi wa eneo hilo, wakatoa agizo kwa ofisi ya mkurugenzi kutuma wataalamu kuja kufanya tathmini na namna ya kuwasaidia watu hao.
Zile familia ambazo kamati ya usalama, mkurugenzi, kwa ile misaada ya haraka ambayo inahitajika, kwa maana ya misaada ya utu, tuweze kuikamilisha haraka iwezekanavyo. Lakini huyu mama huyu, hii nyumba yake tuweze kumrudishia, kumrejeshia, kwa sababu tumefuatilia, mama ana watoto, yuko mwenyewe kama yeye.
Tulikuwa tumeshavuna mahindi tumehifadhi hapo ndani, lakini katika hilo naomba tutunze hivyo vyakula. Sawa, tusitumie vibaya. Usije ukauza ukaenda kunywea pombe. Hali hii sio nzuri.
Kutoka katika kijiji cha Image wilayani Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.